Manusura kijana mmoja mkazi wa Ilembo Mpanda mkoani Katavi amenusurika kuzolewa na kijiko cha gari la taka la halmashauri baada ya kuonekana katika jalala hilo wakati shughuli za kuzoa taka likiendelea. Kijana huyo aliyetambuliwa kwa jina la Nicholas Hassan alikuwa amefungwa kwenye mfuko wa sandarusi na kutupwa kwenye jalala lililo jirani kabisa na soko kuu la Tabora. Mwandishi wetu Robert Kakwesi ameshuhudia kitu hicho na hapa anatuarifu.
Kijiko cha halmashauri kikiwa kazini na jambo lisilotarajiwa linashuhudiwa na wananchi.
Kidogo tukaona linachota uchafu, lile likijiko linainua ile uchafu kupakia kwenye ile tipa, tukaona mtu anabilingita kutoka kwenye lile likijiko, ametoka kwenye mfuko, lilimfungua kwenye mfuko ule ni mzima tu ila na majeraha tu kwenye mguu. Tukamsogeza kule pembeni apate hewa.
Nimemkuta mtu amechotewa hapa, amechotwa kuchotwa, mara tunamwona anaruka kwenye ili kijiko hili. Tukastaajabu watu, tukaona vipi huyu mtu amefukiwa kutoka lini hapa? Kumbe alikuwa kafukiwa kwenye matakataka ya.
Dereva wa kijiko hicho hajawahi kukutana na tukio hilo.
Alikuwa amevaa kama mfuko wa sandarusi hivi, amezungukwa na takataka, siweza kumuona. Nimeingiza kijiko, baada ya yeye kusikia muungurumo na feel na msukumo wa mashine, ndo akashtuka akaanza kukimbia. Watu wakajana kumzunguka pale, kwanza kuangalia tatizo lilikuwa ni nini. Baadaye wakagundua kwamba alikuwa na matatizo, ndo amempakia kwenye gari na kumpeleka kituo cha polisi.
Kijana huyo akiwa kituo kikuu cha polisi Tabora alikuwa na yake ya kueleza.
Hapa napajua, hapa ni jeshini. Hapa nimekuja na kagari fulani. Jana nilikuwa naangalia kwenye nani, nilikuwa naongea nao, tunaangalia na nani na picha. Watu tu ambao nilikuwa siwajui. Walikuja mamama wawili, akaja na watatu ndo akanikuta pale. Na ndo nikawa naongea nao sasa. Kuna mambo tu yalitokea pale, wakaja watu wengi sana. Nasema tu mimi, sema tu kuna namna mawazo yaliingiliana mawazo mengi kidogo. Hapo sasa sijui hapo.
Kamanda wa polisi mkoani Tabora Susan Kaganda amesema kijana huyo ana matatizo ya akili na ndugu zake wamepatikana na hawakuwa tayari kusema chochote kuhusiana na ndugu yao. Robert Kakwesi, Star TV.